Kwa maisha yako usiangalie wingi ya watu, wanakusupport hawakusupport, wako karibu yako ama wametoroka, usijali. Unachohitaji kwa hii maisha ni Mungu tu. Unachohitaji kwa hii maisha ni Mungu tu, na ninakuombea hii neema iko kwa hii madhabahu ianze kufanya kazi kwa maisha yako. Yaani Mungu akufikishe mahali ilisemekana hautafika. Mungu afikishe biashara yako ile kiwango watu walisema hautafika. Mungu afikishe watoto wako ile kiwango ilisemekana hawatafika. Mungu afikishe, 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 afikishe. Pigia Yesu makofi. Nisikize, uko mahali unaenda, hauhitaji support ya watu, hauhitaji pesa, hauhitaji visa, hauhitaji document ya aina yote. Unahitaji Mungu. Neema iko juu yako, neema iko juu yako. Pigia Yesu makofi. Neema iko juu yako, neema iko juu yako. Pigia Yesu makofi. Pigia, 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 pigia Yesu makofi. Neema iko juu yako. Kuna wengine hawajaelewa, nataka nikuelezee vizuri. Hii ni ibada ya neema. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Tarajia maswali, watu watakuuliza maswali. Uliokoka siku gani wewe? Baba yako akiroho ni nani? Unaombanga aje? Kwa nini hatuelewi inaendelea kwa maisha yako? Kwa nini hatukuelewi? Au kusoma lakini uko na pesa, au kusoma lakini uko na gari. Kwa nini hatukuelewi? Lazima watakueleza maswala. Kama unaamini piga Yesu makofi. Lazima watakuuliza maswali. Kuliendaje? Sijawahi kuona ukisoma university, lakini saa hii naona uko kazi. Sijaiona wewe ukisoma, lakini saa hii uko nchi za nje. Kuliendaje? Kuliendaje? Nani alifanya mambo yote? Hata kama ni wokovu si hivi. Kwani si mimi nimeokoka? Kwa nini mimi sioni tena nini iko katika maisha yako? Kunaendaje? Pigia Yesu makofi. Oh my God. Yale ambayo mimi nakuambia, kama hutaweza kuandika kwa kitabu yako, andika kwa akili yako. Kama huwezi andika mahali, weka kwa akili yako ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka, mahali ilisemekana, mahali hata wewe mwenyewe au kwa unafikiria kama utafika pale, Mungu atakubeba na mkono yake, atakusongesha kule, atakubeba na mkono yake. Pigia Yesu makofi. Atakubeba, atakubeba. Ilikuwaje wewe? Ilikuwaje wewe? Ulikuwaje unahubiri Injili? Imekuwaje? Kwa familia yenu hatujaiona wachungaji, kwa familia hatujaiona waombezi, hatujaiona manabii. Imekuwaje? Imekuwaje? Nani unieleze? Mama nani unieleze? Nani unieleze? Baba nani unieleze? Imekuwaje? Imekuwaje? Nani unieleze? Oh my God. Maana wengi wanatarajia downfall yako, wanatarajia downfall ya ndoa yako, wanatarajia downfall ya biashara yako, downfall ya watoto wako wasisome. Lakini wacha nikwambie, maswali yanakuja. Kuliendaje? Wewe mama uko peke yako, wewe mtoto aliendaje university?
Walifikiria wewe utaangamia, walifikiria wewe hata utasonga mbele. Nisikize, kuna mkono ya kushika wajane, kuna mkono ya kushika yatima, kuna mkono ya kuinua masikini, kuna mkono ya kuinua yatima. Pigia, pigia Yesu makofi. Ay, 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 ay. Wale wanangoja kifo yako watangoja sana. Wale wanangoja downfall yako watangoja sana. Wale wanangoja kushika wewe kama wakati wako haijafika, nasema watangoja sana. Wewe ambao umefanikiwa na Mungu kukanyaga kwa ibada ya leo hii, baada ya hii ibada, mark my word, andika tarehe leo mahali, andika kwa kitabu yako, andika mahali. Oh my God, andika mahali. Kuna mahali Mungu anakupeleka, mahali ambapo italeta maswali. Hata wewe mwenyewe utajiuliza maswali, huyu ni mimi kweli? Huyu ni mimi kweli? Unajiangalia kwa kioo mara 20, huyu ni mimi kweli? Niliambiwa nitakufa, huyu ni mimi kweli? Niliambiwa sitaendesha gari, huyu ni mimi kweli? Niliambiwa sitavaa vizuri, huyu ni mimi kweli? Huyu. Maswali kwako, maswali kwa majirani, maswali kwa familia, maswali kila mahali, maswali kila mahali, kila mahali. Utakuwa ni maswali kila mahali, utakuwa maswali. Watoto wangu wataulizana maswali kila mahali, ni maswali. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kunataka uamini. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Nataka mtu aamini kuna mahali Mungu anakupeleka. Mahali ilisemekana hutafika, mahali ilisemekana familia yako hawatafika, mahali ilisemekana watoto wako hawatafika, mahali ilisemekana wewe hutawahi fika. Nisikize, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka. Very soon utasimamia hapo. Very soon watoto wako watafika hapo. Very soon. Nimetangaza kwenye ulimwengu wa kiroho, nimetangaza kwa maisha yako, nimetangaza kwa biashara, nimetangaza kwa familia yako, nimetangaza kuna mahali unaenda. Mama, nisikize, kuna mahali unaenda. Wewe kijana, kuna mahali unaenda. Watoto wangu wa Sunday school, mahali ilisemekana hamutafika. Watoto wangu wa Sunday school, kuna mahali mnaenda, kuna mahali mnaenda. Wana biashara, kuna mahali mnaenda. Wana biashara, nisikize, naongea na wewe, kuna mahali unaenda. Ile kiwango ambao ulikuwa unadhania hautafika, huko ndio unapelekwa. Nani anakupeleka? Ni Bwana majeshi. Hautapelekwa na ujanja yako, hautapelekwa na masomo yako. Ni mkono wa Mungu, ni Jehova Yahweh, ni neema itakupeleka. Wewe mwana biashara wa supernatural, mwana biashara, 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 mwana biashara. Nisikize, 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 nisikize. Yes. Watu wanatarajia utoke kwa ndoa yako, uende na mzigo yako kule ushago. Wanatarajia downfall yako. Wale waliokuacha wanatarajia downfall yako, wanatarajia uangamie na magonjwa. Lakini nisikize, wewe huwezi kufa kwa wakati ya maadui. Wewe huwezi kufa kwa wakati ya mwanadamu yoyote. Wewe huwezi kufa kwa wakati ya maadui yote. Hawezi, hawezi. Utaishi ile miaka imeandikwa mbinguni. Utaishi ile miaka, ile miaka ambayo Mungu amekusudia. Piga Yesu makofi, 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 piga Yesu makofi. Wewe ndio utaleta tabasamu kwa familia. Wewe Najua kuna wengi Mungu hapa tayari umeona mwisho wako, lakini leo umekutana na Apostle J.E. Ekai, umekutana na Apostle, umekutana na mimi. Kuna mali ninaona, ndio unaona mwisho yako, lakini mimi naongea na wewe, kuna mali nimeona, kuna mali nimeona. Wewe utaleta tabasamu kwa familia yako, utaleta tabasamu kwa maisha yako. Wewe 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 ambaye inasemekana haujasoma, wewe wewe ambao wanangoja uangamie, wewe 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 utaleta tabasamu. Nasema wewe, nasema wewe, nasema wewe, nasema wewe, wewe ambao hujasoma, naongea na wewe. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka. Pigia Yesu makofi. Utaanza kusikia maushuhuda, oh, nimeenda kazi kubwa, na hata sikukuwa na madocuments. Nilipita katikati yao, waliokuwa na madocuments waliwekwa kando, lakini mimi nikaingia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata kazi bila hiyo. Ushuhuda ni yako, hiyo ushuhuda ni yako. Mahali mimi nimefika, wacha nikwambie, mahali nimefika, kuna mahali document zako haitakupeleka. Kuna mahali masomo yako haiwezi peleka wewe. Kuna mahali hata Mungu anasemanga documents zako weka kando, wacha mimi nicheze kama mimi. Haleluya! Mungu akitaka kujidhihirisha kwa maisha yako, anaweza weka wanadamu kando, anaweza weka watu wote kando, anaweza weka kila kitu kando, akupitishe mahali, akupitishe mahali ili yeye ajitengenezee utukufu. Yeah! Pigia Yesu makofi kama unaamini, sema amen. Mungu akitaka kujitengenezea utukufu, oh. Hii baraka ambayo naongelea si baraka ambayo iko mbali. Ni baraka ambayo iko karibu na wewe. Utaanza kuiona sasa hivi hapa kwa madhabahu. Sasa hivi, yani before ibada leo iishe, utaanza kuona miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wale wamefika hapa kama wamekufa moyo, wajane. Naongea na yatima. Naongea na watu ambao walifukuzwa kwao, hawana kwao. Naongea na watu ambao ni masquatter. Wamekuwa masquatter kwa miaka, kutoka kwa miaka ya mababu, hawajawahi kuwa na shamba. Naongea na hao watu. Nisikize. Mungu anaenda kutenda jambo kwa maisha, yani anaenda kujitengenezea utukufu kupitia kuinua wewe, kupitia kukubeba wewe. Walingoja downfall yako, lakini watangoja sana. Wanangoja wapigie simu, oh, nipatieni chakula, mnilipie rent. Nisikie, watangoja sana. Watangoja, watangoja, watangoja. Wanangoja Urudi ushago bila chochote, watangoja. Ushago unaenda kuwatembelea na gari kubwa kubwa. Oh my God. Hapa mimi nataka watu tu wa imani, watu tu wa kuamini ndio mimi nataka. Kupitia tu imani yako tunajenga maisha yako. Maisha yako inajengwa kupitia neno ya kinabii. Hallelujah. Relax mama, relax. Hauna kazi, relax. Umetafuta imeshindikana, relax. Walikuacha, relax. Maisha yako haiko kwa mkono ya watu. Wacha kuwa na stress na wale watu walikuacha. Wacha kuwa na hiyo stress. Kuna kiwango ya maisha huwezi tembea na watu. Kuna kiwango ya maisha inabidingi watu waondoke. Marafiki fake, watu fake wanaondolewa na Mungu. Kuna mahali huwezi enda na watu. Nisikize vizuri. Nisikize. Kuna kiwango huwezi enda na watu. Kuna kiwango inafikanga inabaki wewe na Mungu aliyekuumba. Sasa leo umekuja hapa nikutie moyo ya kwamba hiyo upweke unaona kwa maisha yako, relax. Relax. Wacha kujiona uko peke yako. Wale walio karibu na wao na wewe ni wengi kuliko wale waliokuacha. Wale wanapigania wewe vita ni wengi kuliko wale waliokuacha. Pigia tu Yesu makofi kama unaamini. Wewe hauko peke yako, kuna wale wako karibu na wewe, hawaonekani, wako kwenye ulimwengu wa kiroho, wanakusupport, wanakubeba, wanakuelekeza, wanakuonyesha njia, wanakuchunga. Pigia Yesu makofi. Imetendeka. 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 Mungu aliniambia siku moja, mwanangu nisikize, nimekutuma kwa wabaya uwafanye wawe wazuri. Nimekutuma kwa washarati uwafanye wawe wazuri. Nimekutuma usiende kuwahukumu, nenda wahubirie Injili. That's why unaona mimi ni mtumishi ambaye naleta kila mtu karibu na mimi. Si ati wamequalify, no. Nimewaleta vile Yesu aliwaleta. That's why mimi hapa sihitaji watu ambaye ati wameokoka waje hapa. In fact, nikiona mtu ambaye ameokoka amekuja hapa, naona huyu hii ni mzigo imekuja hapa. Natakanga yule mtu kule amefika mwisho. Huyo ndio utaona niko karibu naye sana. Hawa nikitoboa tu kumbadilisha tosha. Najua hapo hivyo kiwango ya taji yangu kule mbinguni imeongezeka. Nisikize. Unajua kule mbinguni ukienda kule watu hawatoshani. Hawatoshani. That's why Mimi nakazana kufanya vizuri zaidi. Ngoja ngoja wanangu, kuna ufunuo nakuletea wanangu. Bwana asifiwe. That's why sitaki kufananishwa na wachungaji. Sitaki kufanya kama wengine. Sitaki kujifananisha na wengine. Sitaki kucompete na wengine. Nataka kufanya chenye Mungu aliniambia nifanye. Nisikie, kule mbinguni kuna taji tofauti tofauti. Sijui kama naruhusiwa kukuambia siri fulani hapa. Handa kuta mata ya Bwana. Sijui kama naruhusiwa kukuambia. Oh my God. That's why wewe muamini unafaa kuchangamuka. Usijifananishe na yule ambaye ameketi karibu na wewe. Ati anakuja saa 5 au unakuja pia saa 5. Oh. Kule mbinguni kuna taji tofauti tofauti yenye unapatiwa. Changamuka. Haleluya. Target yangu si kuingia tu mbinguni, tayari nimeshaingia mbinguni. Target yangu nipewe taji ya level ya wamalaika. Mama, uko na wokovu, target yako ni gani? Kanisa unaenda kila siku, target yako ni gani? Mzee, unakuja kanisa kila wakati, target yako ni gani? Kuna waamini tu wanaenda kanisa hata hawana haja na mbinguni. Wanaenda kanisa kwa washirika. Wanaenda kanisani wao washirika, wanaenda kanisani ndio wazikwe vizuri. Unapokufa kwa hii dunia, hata uzikwe vizuri, hata utupe msituni, wewe dhamana yako inakuanga imeisha. Mahali tu unatakikana ulilie Mungu ni mahali roho yako itaingia. Kuna mahali roho yako itaenda. Roho yako itaenda wapi mama siku moja? Watu wanakufa kila siku, wanazaliwa kila siku. Kuna wale walizaliwa leo na kuna wale wamekufa leo. Kuna wale wamezaliwa leo. Oh my God. Baba, acha niishie kwako Baba. Usikubali nimeshe na ulimwengu. Usikubali nifuate pesa Baba. Usikubali nifuate mali Baba. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, acha nikufuate Baba. Oh.
Unapoangalia vile watu wanaenda kwenye makanisa, watu hawana hesabu yoyote, ndio unakuta wanaenda kanisa masaa yenye wanataka, kwa sababu hawana hesabu aina yote, hawana hesabu aina yote. Yesu alipokuja hii dunia alijua yeye ni mpita njia, alijua yeye ni mpita njia, alijua hii dunia si kwake. Na wewe muamini unafaa kukaa kama Yesu, unafaa kukaa kama Yesu, unafaa kuwa na upendo, unafaa kutembea katika utakatifu. Oh my Father, sikubali moyo wangu ipotee, sikubali Baba yangu, sikubali, sikubali Baba. Nataka ujue kwamba dunia hii wewe ni mpita njia. Hata wakati mimi nakwambia pokea mali, pokea magari, nataka at least familia yako wabakie na kitu, kuwe na kitu unaweza acha kwa hii dunia, uwe na legacy.
Uwe na kitu ambaye inaweza onekana ijulikane uliishi kwa hii dunia. Nataka ujue wewe si bora kuliko wengine. Kuna wale waliondoka leo na kuna wale wameingia leo hapa duniani. Kuna wale wameondoka duniani leo na furaha sababu tayari wameingia kwenye uzima wa milele, na kuna wengine wameondoka wakilia machozi, maana wameingia kwenye moto wa milele, kwenye mateso ya milele. Na kuna wengine wamezaliwa leo wamelia, kwa nini wamekuja katika dunia ya shida? Sasa watoto wanapozaliwa lazima walie, wameingia kwenye environment ya magonjwa, wameingia kwenye environment ya mateso, wameingia kwenye environment ya mahangaiko. Sitamani kuwa kama mtu yoyote, natamani tu kufanya mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni watu wakombolewe. Mapenzi ya Bwana ni watu wapone. Mapenzi ya Bwana ni watu wahubiriwe Injili. Mapenzi ya Bwana ni Injili yake ifike kila kona ya dunia. That's why Mungu akitaka kufanya kazi yake, wewe unamwambia Baba, bado time. Mwambie Mungu bado time. Inua tu mikono yako juu, nataka tufanye maagano na wewe. Inua mikono yako juu, mwambie Baba, niweke kwa mkono yako kutoka hii masaa, usiache nitoke kwenye mkono wako. Niko tayari kutekeleza mapenzi yako Baba, niweke kwenye mkono wako, niweke kwenye mkono wako, nisitoke hapo Baba, niweke kwenye mkono wako Bwana. Natamani nikufurahishe kutoka leo Baba, niweke kwenye mkono wako. Niko tayari Baba kufurahisha wewe Bwana, niko tayari kukufurahisha. Usiruhusu nitoke kwenye mkono wako kutoka hii masaa. Usiruhusu nitoke kwenye mkono wako Baba. Watoto wangu, familia yangu, nimeweka kwenye mkono wako. Usiruhusu watoke kwenye mkono wako. Asante Baba, maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Pigia Yesu makofi. So natamani hiyo machozi ya Roho Mtakatifu iguze maisha yako.